Mimi kwa majina naitwa Leva Stizon Mgala. Tuna viongozi wa aina tofauti tofauti. Kwanza kuna viongozi wa kuchaguliwa na viongozi ambao sio wa kuchaguliwa, lakini hawa wote ni viongozi. Sasa kuna hawa viongozi, ukishakuwa kiongozi ujue wewe unawatumikia wananchi na sio vinginevyo. Kuwatumikia wananchi maana yake ni kuangalia kero zao, kuzitatua hivyo. Lakini sasa cha kushangaza sana, sijajua kama ni hawa viongozi basi wamekuwaje, lakini mimi ninachotaka kuona kwamba utakuta kwa mfano mwenyekiti wa mtaa au madiwani wanaenda kwenye vikao, wakishamaliza vikao vyao au wanaenda kwenye vikao lakini hawajawaitisha wananchi kwenye maeneo yao ili wajue wana changamoto gani, wana kero gani, ili waweze kuziwasilisha kwenye hicho kikao ambacho wanaenda. Lakini tunashangaa wanamaliza kikao cha kwanza, kama ni madiwani au wabunge, wanamaliza vikao vyao, wanarudi kwa wananchi, kupo kimya, hakuna mikutano wala hakuna mrejesho wa namna yoyote, hakuna kuchukua kero. Sasa wanarudi tena, unashangaa wamerudi tena kwa mara ya pili. Sasa mimi rai yangu ni kwamba tuna viongozi hawa ambao nimesema kwamba wapo na aina tofauti tofauti, ni kuwatumikia wananchi, kuangalia kero zao, kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Hawa watu sio pambo, mmekaa hapo ni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa niombe kila mtu kwa nafasi yake, kama anatumikia wananchi, hakuna mwananchi ambaye angeweza kuwalaumu. Lakini mwisho wa siku viongozi wengi wanawaza tu mambo ya uchaguzi, wanawaza mambo ambayo umeshapewa ridhaa. Ukishapewa ridhaa ya kuwa kiongozi, tumikia kwa nafasi uliopewa. Kama umeteuliwa, kama upo hapo ni nani, kulingana na nafasi yako, angalia nafasi yako pale, fanya kazi kuwatumikia wananchi. Wengi wamekuwa ni viongozi ambao wanakuwa ni viongozi wa ofisini. Mtazamo wangu kwenye swala kama hilo la wananchi kushirikishwa, ndo kinakuja kwamba kiongozi aliyopo kwenye eneo husika ni kiongozi wa aina gani. Cha msingi, mradi unavyokuwa umefika kwenye eneo husika, lazima kiongozi aitishe wananchi kuwaeleza kwamba jamani, tumepewa mradi kwenye eneo letu, mradi huu utagharimu labda kiasi hiki cha fedha, na huu mradi utachukua kwa muda fulani, mradi huu utaanza kutekelezwa kwa muda fulani. Baada ya hapo wananchi watakuwa na mawazo yao, aidha kama mradi ulitakiwa uanzishwe kwenye eneo fulani, wanaweza akawa na ushauri zaidi kwamba eneo hilo sio labda sio salama sana, wakashauri upelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa wananchi, muda mwingine serikali inaweza ikawa inafanya mambo mazuri, lakini sasa viongozi huku chini hawashirikishi wananchi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba waendelee kuwashirikisha na kila mtu, ndio swala hilo ndio ambalo nasema kila mtu awajibike kwa nafasi yake, ikiwa ni pamoja na wananchi kushirikishwa, ili kuondoa chuki ambazo zinaweza zikawepo, kuonekana kwamba wananchi wanaweza kaona kwamba serikali haifanyi mambo vizuri, lakini kumbe inafanya jambo, lakini viongozi hawafikishi kwa njia sahihi na kuwashirikisha wananchi wa maeneo husika.